Ndugu zangu wa Tanzania na watazamaji wote kwa ujumla, mahali popote mlipo, hamjambo. Karibu katika mwendelezo wa matukio haswa yale ambayo yanashuhudiwa katika taifa la Tanzania. Rais wa sasa Samia Suluhu Hassan ameweza kulemewa na kufukuza mawaziri akiwa ikulu yake Tanzania. Ni kipi hiki ambacho kimesababisha Rais Samia Suluhu Hassan wa Tanzania kufanya maajabu ambayo yameweza kushitua wengi baada ya mawaziri kufukuzwa katika ikulu ya Tanzania? Ni kuundie msingi ili uweze kuona vile hali ilivyo kwa yale ambayo naenda kukufahamisha. Ni wazi kwamba sasa hivi tunapozungumza kuna mpasuko mkubwa katika serikali ambayo inaendeshwa na Samia Suluhu Hassan. Katika uongozi wake, katika serikali yake sasa hivi, Rais Samia Suluhu Hassan amelemewa na kushindwa kuvumilia na kuendelea kukaa na maadui katika baraza lake la mawaziri, jambo ambalo limeweza kusababisha Samia Suluhu Hassan kuchukua hatua kali na kufukuza wengine wale ambao wanaonekana ni maadui katika uongozi wake. Waziri ambaye Samia amefukuza sasa hivi kutoka baraza lake la mawaziri katika serikali yake ya Tanzania ni waziri ambaye amekuwa akishughulikia wizara ya mambo ya ndani na nchi, in short usalama, Boniface Simbachawene, ambaye amehudumu kwa siku 52 pekee baada ya Samia Suluhu Hassan kumteua kuendesha shughuli zote katika wizara hiyo, na nafasi yake imechukuliwa na yule ambaye amekuwa naibu waziri katika wizara ingine tofauti, anaitwa Patrobas Katambi. Amechukua wadhifa huo wake, na Simbachawene amefukuzwa kutoka ikulu na hata kuwa waziri katika baraza la mawaziri kwa serikali ya Samia Suluhu Hassan. Kwa nini Simbachawene amefukuzwa na Samia Suluhu Hassan? Hayo ndio tunaenda kuangalia na mabadiliko mengine ambayo yamefanyika katika wizara mbalimbali. Lakini kabla nikueleze kwa kina, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Lakini kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi a like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi a like, na ikiwa hauja subscribe na kuomba tu ukaweze kusubscribe. Without wasting your time, back to our analysis. Kwa nini Simbachawene amefukuzwa na Rais Samia Suluhu Hassan akiwa Ikulu? Number 1, kusimamia haki kwa Watanzania. Juzi tu alikuwa na kikao na maafisa ama jeshi la polisi. Simbachawene ambaye amekuwa waziri wa wizara ya ndani na nchi, wakati alikuwa na kikao rasmi na jeshi la polisi, aliweza kukiri yeye mwenyewe akasema ya kwamba askari wanastahili kujitenga na mambo ya ukamataji ambao umekita mizizi katika taifa la Tanzania. Akawaambia ukamataji wa kiholela hautakiwi, lazima sheria ziweze kuzingatiwa. Huenda hili mambo ya kukataa ukamataji liliweza kusababisha ikulu kule juu kukasirika, kisha baadaye Samia akalemewa na kuona siwezi kuendelea na huyu, wacha aende apumzike, nikabidhi wizara hii yule ambaye atashughulika vile kuna stahili, kwa sababu yeye aliamua kusimamia haki katika serikali ya Tanzania.
Mabadiliko mengine ambayo yamefanyika katika serikali ya Samia Suluhu Hassan ni kama ifuatavyo. Haya ndiyo mabadiliko mengine ambayo sasa hivi yameshuhudiwa katika wizara mbalimbali. Mheshimiwa Profesa Palamagamba John Aiden ameteuliwa kuwa waziri wa nchi, ofisi ya Rais, Ikulu, kazi maalum. Kabla ya uteuzi huu, Mheshimiwa Profesa alikuwa waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo. Mwingine ni Mheshimiwa Paul Christian Makonda ameteuliwa kuwa waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo. Kabla ya uteuzi huu, Makonda alikuwa naibu waziri katika wizara hiyo. Sasa amepandishwa cheo. Namba 4, Mheshimiwa Dennis Lazaro Londo ameteuliwa kuwa naibu waziri wa viwanda na biashara. Kabla ya uteuzi huu, Mheshimiwa Londo alikuwa naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi, mwenye alikuwa msaidizi wa Simbachawene. Namba 5, Mheshimiwa Ayub Mohamed Mahamud ameteuliwa kuwa naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi. Sasa atakuwa msaidizi hapo. Namba 6, Daktari Richard Stanislas Muyungi ameteuliwa kuwa katibu mkuu ofisi ya makamu wa rais, muungano na mazingira. Daktari Mayungi anachukua nafasi ya mhandisi Cyprian John Luhemeja ambaye ameteuliwa kuwa balozi. Mhandisi Zena Ahmed Said ameteuliwa kuwa balozi sasa. Bwana Waziri Rajab Salum ameteuliwa kuwa balozi tena. Meja Jenerali Baraka Naziad ameteuliwa kuwa balozi. Mhandisi Ali Samaje ameteuliwa kuwa afisa mtendaji mkuu wa taasisi ya jiolojia na utafiti wa madini Tanzania. Mhandisi Samaje anachukua nafasi ya Daktari Musa Daniel Budeba. Na mwisho ni uteuzi ambao umefanyika wa Profesa Eliakimu Zahabu, mwenyekiti wa bodi ya Kituo cha Taifa cha ufuatiliaji wa kaboni, ametenguliwa naye amefukuzwa. Aidha, uapisho wa viongozi wateule utafanyika tarehe 13 Januari, kwa hivyo ni juma lijalo mwaka huu, Ikulu Chamwino, Dodoma, kuanzia saa 8 mchana. Barua hii imetiwa sahihi na Bakari S. Machumu ambaye ni mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais, Ikulu Tanzania. Hivyo ndivyo mabadiliko yamefanyika, na Suluhu akalemewa akaona hawezi kuendelea kustahimili kuwa na Simbachawene na wengine akawafukuza akiwa Ikulu. What do you think? Je, unaunga mkono mabadiliko hayo katika baraza la mawaziri baada ya siku 52 tu? Unaonyeshwa asali na unanyang'anywa, unaambiwa tema asali hiyo baada ya siku 52. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi na kukueleza yale ambayo yanaendelea katika taifa la Tanzania. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. Ikiwa hauja subscribe na kupembeleza uweze kusubscribe. Kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kubadilishiwa na kuandikiwa subscribed. Na wale ambao tayari ni subscribers, unapotazama umeandikiwa subscribed, nasema asante. Huyu Mungu anayebariki wengine azidi kukufungulia milango ya mibaraka. Bonyeza kengele kiko hapo kando ili kuendelea kupokea taarifa wakati tunapozichapisha katika mtandao wetu wa Omokenya TV. Sambaza link ya kanda hii kuelekea grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata Facebook ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Asanteni sana ladies and gentlemen. Let's meet in the next video. Bye bye.